Hapa ni kwa kazi tu tunakaa.
Tusalie Lamu, lakini kwa taarifa ambayo ni ya kutia moyo. Kikundi kimoja cha wanawake kisiwani Pate, kaunti ya Lamu, kimejitwika jukumu la wanaume la kuvua samaki aina ya pweza na kujiingizia pato na kusaidia kukimu mahitaji ya jamii. Kupitia uvuvi huo, kina mama hao wa vijiji vya Shanga Ishakani na Mtangawanda wamefanikiwa kujenga shule ya chekechea kijijini mwao na kuajiri mwalimu wa kuisimamia, jambo lililowaondolea tatizo la uhaba wa shule za chekechea. Ali Manzu alitangamana nao na kutuandalia makala haya maalum.
Usafiri wetu wa boti kutoka kisiwani Lamu hadi katika kisiwa cha Pate fukweni mwa vijiji vya Shanga Ishakani ulichukua takriban saa 1.5 kutokana na mawimbi makali mashariki ya kaunti ya Lamu. Hapa tunakutana na kikundi cha takriban wanachama 100 kina mama wanaojihusisha na uvuvi maalum wa pweza.
Kuanzia hii conservancy ianze sasa hii uharibifu umeenda hali ya chini kabisa, tofauti na zamani. Zamani uharibifu ulikuwa hali ya juu, lakini ilipokuja conservancy, yani uhifadhi na msimamo wake, sasa hii uharibifu ni wa hali ya chini kupita kiasi.
Walisema ni park, lakini wanawake wakaanza kuingilia kufanya vikundi za wanawake. Wanaume hakubaliwa, lakini sisi tukaamua tukafanya vikundi za wanawake. Tukatoa story ya Madagascar, alafu tukafanya vikundi za wanawake. Wanawake, kila mwanamke ndio akaenda kwa mume wake akimstolea hiyo story, ndio wakakubali, tukafunga na sasa hii tumefaulu. Sasa hii tumefaulu.
Tunakaribishwa kwa nyimbo asili za jamii ya Wabajuni kutoka kwa kina mama hawa wanazoimba wakati wa uvuvi katika hifadhi hii inayolindwa ili wanadamu wasiendelee kuiharibu.
Kwanza tuko na hichi kitengo chetu hapa cha octopus cha pweza ambapo tunakilinda ili wavuvi wasije kuharibu. Namba mbili, kuna vile vile kuna coral reef restoration hapo ndani katika shamba ambao hapo kuna samaki wengi, kuna aina samaki tofauti tofauti. Kuna samaki rangi rangi, kuna samaki wengi, kuna tafi, kuna tangu, kuna tazanda, fute, kuna manyea, tomat fish yani. Na kwa kila siku ikibadilika, kila mwaka watu wakija, yani samaki wanazidi kuongezeka. Unaona? Sasa ile kazi yetu nzuri ambayo tunaifanya na tunalinda ili kusiharibiwe, na hakuna mvuvi hata mmoja ambaye anaingia ndani. Kwa ile bidii yetu na kazi yetu nzuri ndio kaona samaki wamezidi sana.
80% ya jamii ya Pate mpaka Kiunga kule ni kwamba ni jamii inategemea uvuvi, na uvuvi ni ngao kubwa kwetu. Kama kule bara watu wana mashamba yao, lakini shamba letu sisi ni bahari.
Sisi tukiinukia, tuliinukia ni wavuvi, lakini tulipokuanzisha mambo ya kuhifadhi, tulipokuwa kupelekwa Madagascar, NRT na TNC kutupeleka Madagascar kuangalia wanawake wanapohifadhi na wanavovua pweza. Tukirudi makwetu tukaanzisha BMU 3, Pate, Shanga Shakani, Shangarubu, alafu tukafanya awareness, tukaamua kulifunga hili shamba la pweza.
I think the fisheries co-management work that these communities in Pate Island are doing is great and largely contributing to address the issue of climate change. Because one, these fisheries co-management areas that they have set aside have the coral reefs that are protected and conserved. They have the sea grasses, and all these are helping us to curb the issue of the climate change.
Hii ni sehemu isiyoruhusiwa kuvua samaki kwa sababu ni sehemu ya samaki kuzaana kabla ya kurudi katika maji makuu.
Yani tayari tushasaidika pakubwa kulingana na conservancy. Zamani uharibifu ulikuwa ni mingi, mikoko ilikuwa ikikatwa kiholela holela, yani msamaki wadogo walikuwa wakivuliwa holela holela, kamba wa mayai, kamba wadogo. Lakini kuanzia conservancy ianze sasa hii kamba wadogo si rahisi kupata mtu amevua kamba mdogo ama kamba wa mayai. Sasa ile kuachana na ile kamba wadogo na kamba wa mayai, ile uchumi sasa inapanda.
Mama Pweza hoe! Wavuvi wangu.
Ila pweza walio tayari kuvuliwa hutolewa kwa fursa hiyo.
Hii tumefanya ni shamba la pweza. Tunafunga baada ya miezi 4 au 3 tunafungua. Ona tumetia alama za kufunga, hatuti fence, ni boyas tu tunapanga hivi, ili mvuvi akitoka ataona tu zile boyas zimepangwa, haingii hapa ndani. Tumefanya mraba 4 tunaifunga, lakini hasa mvuvi yoyote akitoka nje lazima ataona hiyo boyas, bendera, ataona hataingia hapa.
Shamba la kahawa, shamba la majani ni tofauti na shamba la pweza, sababu shamba la pweza liko kwenye bahari, hatuwezi kuweka fence.
They were guided by science to know which area is suitable for the octopus closures, which areas is suitable for the locally managed marine areas, for the no-take zones, and which will be the target species.
Ni kibarua kinachowahusu wanawake.
Hapa aliona
Hapo wakituonyesha jinsi ya kumvua pweza katika fukwe iliyokupwa. Kinachosalia ni kuwa makini kuangalia ndani ya matumbawe haya. Pweza ni aina ya mnyama anayeishi ndani ya matumbawe baharini na huwa ana maisha mafupi sana.
Why have women prioritized the establishment of the octopus closures? This is because of the biological characteristics of the octopus. The octopus normally grow very fast, they mature very fast, and they have a short lifespan. They only have a lifespan of between 18 to 24 months. So after 4 months, an octopus is ready for harvest. And within 2 years, then it can die. So if you don't harvest, it is gone.
akasema leo mimi ni sitoenda.
Na hii ni sehemu ambayo inayozalisha pweza wengi sana na soko lake kuu likiwa sehemu hadi za Mombasa.
Normally, they invite buyers during the opening, and they do auctioning on site before they go for fishing. And any buyer who provides the highest price is the one who is going to buy the octopus from the closures. And since we started, the price that the buyers normally provide is always a double or even thrice the normal or the local market price.
Tukimvua pweza wakati tukifungua soko linapanda. Saa hii soko ni 120, lakini tukifungua tulifungua kwa kilo, kila kilo pweza shilingi 400. Ukiangalia wanawake wote wamefaidika, wamejenga nyumba mzuri, wanapeleka watoto wao shule vizuri, wanafanya mahitaji yao ya nyumbani vizuri. Hata wazee sasa hivi wanafurahika kwa sababu ya hili shamba letu la pweza.
Ile kamba akikuwa mkubwa kama kilo 1 anauzwa na bei mzuri, na yule mdogo bei yake ni ya chini. Sasa imesaidia jamii pakubwa, na jamii wameanza kuelewa umuhimu wao kwa mazingira. Mbali na sisi kuwasaidia kuwaelimisha, sasa hivi wanaona kipato chao cha samaki pia kimekuwa cha juu. Zamani ilikuwa samaki paka mdogo anauzwa kwa bei duni. Sasa hii wanatafuta samaki wakubwa, wanapata soko na samaki mkubwa na bei kubwa kuliko samaki mdogo.
Na wanapomaliza soko lao, pato hutumiwa kuimarisha jamii kupitia kikundi chao.
Matumbawe iliharibiwa kwa sababu ya uvuvi haramu, lakini tuliamua kuregesha matumbawe. Hata sisi wenyewe tukajenga nyumba za samaki kwa mikono yetu. TNC na NRT wakatusaidia, tukaweka nyumba za samaki kwa kijiji, tukatengeza kwa mikono yetu, alafu tukazibwaga hapa.
Haya ni mafanikio ya kikundi hiki waliotumia pato lao kujijengea shule ya chekechea.
Kuna nasari hapo, kuna nyumba za samaki hapo, tulitengeza ni sisi wenyewe wanawake.
Kando na kuisimamia shule, pato lao pia hutumika kutoa mshahara wa mwalimu mmoja ambaye anahakikisha elimu inaendelea kwa malaika hawa wa kisiwa cha Shanga Ishakani. Kupitia shirika la NRT limewakimu kina mama na kuwawezesha kujitegemea katika jamii sehemu hii, huku waume zao wakishughulika na uvuvi katika sehemu ya maji makuu. Ni wazi kuwa jamii hapa imewajibika vilivyo katika kujitatulia changamoto za elimu. Jamii hii sasa imeapa kutunza mazingira haya kwa faida ya kuwawezesha kina mama katika azma ya kuinua jamii kupitia uvuvi.
Tunataka kizazi kijayo tikija wasikute changamoto hizi ambazo sisi tumezipata wazazi wao, wakija wastarehe, wakute samaki wako wengi, wakute mikoko imenawiri, wakute kasa wako wengi, wanufaike na waendelee na kimaisha bila kupata matatizo, bila kupata shida yote.
Women involvement is very critical in success of a fisheries co-management work. Initially, when the Conservancy started, there was no gender balance. But NRT, through partnership, through the Conservancy, we have managed to mainstream gender within the community structures. Now women Are very much engaged in this fisheries co-management work, and they are also benefiting from these resources.
Naam, huyu ni aina ya kiumbe cha baharini maarufu kama pweza, samaki ambaye bila shaka ameleta faida nyingi sana, sio tu majumbani na kwa jinsia ya kiume, bali pia kwa kina mama ambao sasa wamechukua hifadhi hii ambayo wameigeuza, kando na kumkuza samaki ama pweza, wanamtoa kwenye bahari na kisha kumuuza katika soko ambalo liko nje ya kaunti ya Lamu. Wao wenyewe wanasema kwamba kama wewe basi kweli ni mvuvi wa pweza, tukutane Mwambani. Ali Manzu, KTN News, nikiripoti katika kisiwa cha Pate.
Shukran sana Ali Manzu. Tusonge mbele, tusalie kwenye masuala ya mazingira. Washikadau sekta ya uhifadhi wa wanyamapori wamepaaza hisia zao kuhusiana na athari za